Na sasa wakati ninajaribu kusoma na kutafakari kwa karibu, maneno mengi yalipita mbele yangu, lakini hatimaye Mungu akanipa neno kutoka Yoshua hii sura ile ya 24, na katika Yoshua sura ya 24 akanikumbusha Bwana niseme juu ya mambo mawili makubwa, na mambo haya, moja ya mambo haya yatakuwa labda ndio thimu yetu ya mwaka, itakuwa ndio wazo kuu la mwaka katika ile wazo la kwanza. Lakini tutatafakari mambo mawili leo, na moja naomba tulibebe ambalo tutatembea nalo ama tutakuwa tukitafakari katika muda wote wa mwaka huu, na ambalo naomba nisome sura ya 24 na mstari wa 14 hadi ule wa 16. Biblia inasema maneno haya, naomba nisome kama ambavyo imeandikwa kwa uzuri. Biblia inasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Na kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. Kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile, katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama nilivyosema, tutaangalia mambo mawili, lakini moja na kusudia liwe wazo ambalo wana AICT wa Kibada litakuwa wazo letu na tutatembea nalo tukitafakari maneno ya Mungu kila wakati katika mwaka huu wa 2024. Wazo la kwanza ambalo tunaanza kulipata ni kumcha Bwana na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana na kumtumikia. Kumcha Bwana na kumtumikia. Lakini wazo la pili tutaangalia sababu chache kwa msingi na kwa mujibu wa maneno haya ya wana wa Israeli, sababu chache zinazotufanya sisi tumtumikie Bwana. Kwa nini tunamtumikia Bwana? Kwa nini